Alikuwa anazungumza na kwenye meza ile kiongozi wa ACT Wazalendo ambaye ni katibu mkuu Ado Shaibu, lakini alikuwepo Benson Kigaila naibu katibu mkuu wa Chadema, lakini alikuwepo na Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS. Nimewasikiliza kwa umakini sana wale viongozi wote watatu, nikajaribu kuchambua hoja zao. Baadaye nikaona Benson anajiumauma hasa kwenye pesa za Join the Chain na mwelekeo wa uongozi pale, amejiumauma sana baada ya kuulizwa maswali mengi sana yanayohusu mwelekeo wa chama chake. Lakini ambacho nataka kuzungumza hapa ni lawama. Kila mtu pale amelaumu viongozi, amelaumu kiongozi wetu mkuu wa nchi Ado Shaibu ambaye ni katibu mkuu, naye amezungumza ya kwake, amelaumu ya kwake, lakini nani naye amezungumza ya kwake, Benson Kigaila. Lakini mimi nasema Benson Kigaila amezungumza vitu, amesema hivi wakati wanazungumza na Mheshimiwa Rais wakati ule nchi iko kwenye mkwamo. Yeye alitumia neno mkwamo, yani nchi imetoka kwenye mkwamo, sijui demokrasia imezikwa, vitu kama hivyo. Akasema kwamba Mheshimiwa Rais alichokifanya, aliamua kuwachukua Chadema na baadhi ya taasisi na asasi za kiraia kuzungumza nao ili kuweka mambo sawa. Anasema katika hayo wao kama Chadema walipendekeza masuala 10 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo 10. Lakini anasema kwamba katika mambo 10 hayo ambayo alimpa Mheshimiwa Rais, mambo 4 ameyatekeleza, mambo 6 bado. Alafu katika hayo mambo anasema swala la katiba mpya na swala la sheria za uchaguzi na taratibu zinazohusu masuala ya uchaguzi. Lakini anasema kwamba mambo 4 katika mambo yote yale ambayo alimpelekea. Sasa jamani, mimi nasema hivi mtu umempa ndani ya mwaka mmoja, umempa mambo 4, ametekeleza umempa mambo 10, ametekeleza mambo 4 kwa kipindi kifupi. Huyo mtu ana kichwa gani unataka atekeleze mambo yote 10? Leo unamlaumu nini? Yaani Mheshimiwa Rais ameamua kwa moyo wake mmoja kuwakuta watu mkiwa na mkwamo, watu wamekimbia nchi, watu wamejificha, watu sijui wanasiasa wamefungwa, sijui wamewekwa ndani. Kwa maksudi na kwa upendo wake ameamua kuwatoa nje, ameamua kuwaruhusu waje, lakini ameruhusu demokrasia, watu muandamane, watu mfanye mikutano ya hadhara, watu mseme kile ambacho mnaona kinafaa kuzungumzwa. Yaani ameruhusu vyama vya siasa vifanye siasa. Sasa mtu kama huyo unamlaumu vipi? Yaani ninyi wapinzani mlitaka yale mambo yote ambayo alipewa 10 pap ya Chadema yaishe siku moja. Hebu mimi nimuulize Mwabukusi pale TLS pamoja na marais wengi waliopita, leo amekuta pale TLS matatizo yameisha? Yaani Mwabukusi amekuta TLS nzima Tanganyika Law Society hakuna matatizo. Maana yake nini? Wale watu viongozi wa TLS na wanachama wa TLS walimsikia Tundu Lissu anaomba urais akisema atajaribu kupunguza matatizo. Je, Tundu Lissu aliyamaliza? Nauliza swali tu. Je, Fatuma Karume aliyamaliza? Dr. Hosea kule nyuma aliyamaliza? Amekuja Nshala sijui rais aliyamaliza? Leo Mwabukusi anataka kunihakikishia kwamba yeye matatizo yote atayakuta pale TLS atayamaliza. Leo tumekuwa na mwenyekiti Nkurunziza pale Chadema. Je, matatizo yote aliyokuta Chadema ameyamaliza? Sasa mbona tunamuona Tundu Lissu anaamka anasema kuna matatizo sugu pale Chadema? Je, mbona tunaona watu wanasema kuna matatizo sugu pale ATC, ACT Wazalendo? Kwa hiyo nataka kuniambia Ado Shaibu, wewe na kiongozi wako mkuu, kiongozi mkuu Zitto Zuberi Kabwe alimaliza matatizo ya ACT Wazalendo? Leo nataka kuniambia sasa hivi nani kiongozi mkuu wa chama wa ACT Wazalendo aliyopo sasa hivi na mwenyekiti wa ACT Wazalendo watayamaliza matatizo yote ambayo yako Omo atayamaliza matatizo ya ACT Wazalendo? Kwa hiyo mnataka kuniambia rais yeye ana kichwa gani? Ashughulike na matatizo ya nchi, mumpe matatizo yenu 10, ashughulikie 4, baadaye mumpe muda ili aje amalizie hayo 6.
Leo mnaanza kumlaumu. Kwa hiyo nimesikia jana kile kipindi cha Odemba, watu wako bize, watu wanalaumu, watu wanalalamika, wakati kumbe kuna mambo yametekelezwa. Yaani katika mambo 10 kuna mambo 4 ambayo Kigaila anakiri kwamba yametekelezwa, yamebaki mambo 6. Kwa nini hao watu wa Chadema hawa wasingempa muda? Wasingempa muda na 4R zake. Baada ya kumaliza haya matatizo 4, wangempa muda ili 4R zake zize zidili na haya mambo 6 yaliyobaki. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakumbuka siku moja alikuwa yupo mkuu wetu wa chuo akitoa mfano mmoja hivi. Tutembea